Zaidi ya miaka 17 tangu ghasia kukumba Kenya baada ya uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka 2007. Wanawake na wasichana ambao walijikuta wamenaswa katika ghasia hizo walishambuliwa na wengi walidhulumiwa na kubakwa. Hadi hivi majuzi, maumivu na hasara zao hazikuwa zimeshughulikiwa, lakini kumbukumbu zao zinaendelea kuwasumbua. Rose Wangoi alizungumza na baadhi ya wanawake wanaolea watoto waliozaliwa kutokana na ubakaji kufuatia mzozo wa uchaguzi mkuu wa urais wa mwaka 2007. Tazama.
Mimi ni mama watoto wawili, vijana wawili, 16 years na 12 years. Huyo wa 16 years nilipata through rape wakati wa post election violence ya 2007. Hiyo siku ilikuwa ile siku yenye walikuwa watangaze matokeo ya election. Kwa unaishi Kariobangi Kanyama. By that time I was 17 years, ndo nilikuwa supposed kwenda form 4, nilikuwa form 3. Tuko na stay na mamangu, lakini alikuwa ameenda nyumbani elections. Ilikuwa saa 12 jioni venye mama zilianza tu kurushwa from nowhere kama tuko hapo. Sasa ile yenye hungetaka kupatikana nje, tukaamua kuingia kwa manyumba. Kulikuwa kumenyamaza kila mahali. Naweza kumbuka nilikuwa kwa nyumba mpaka nikapika. Nilikuwa nataka nikule, ilikuwa inaelekea kitu saa 2. Juu tulikuwa tumeishi hizi nyumba za open, ilikuwa kwa barabara, nilituka tu mlango imevunjwa from nowhere na watu wakaingia kwa nyumba kikundi. Singeweza kueleza nani ni nani. At that time kuna mwenye alinishika akanirusha. Au wengine nao walikuwa wameendelea wakibeba vitu, mwingine anachukua akitoa nje manguo, ile kitu yenye angepata ni mzuri. Huyu mwenye alinirusha akaniuliza, unaishi na nani hapa? Nikamwambia naishi na mama yangu. Ako wapi? Juu hata walikuwa wamebeba mpaka panga. Nikamwambia ameenda nyumbani kupiga kura. Sasa wewe ndio ulibaki hapo, huwezi enda kupiga kura. Kwa sababu hakukuwa mtu mmoja, walikuwa watu kadhaa. Hapo ndio walininajisi, wakaniacha hapo, wakatoka kuwa wameenda. Mimi ile kujifahamu nilipata kama nimelala tu hapo, sina nguo, niko tu hivyo. Nilijikaza nikaamka, nikatoka, juu nilikuwa nimeogopa kuendelea kulala kwa hiyo nyumba. Nikaingia huko nyuma, nikaenda kwa mama mwingine, nikambishia mlango. At first aliogopa kunifungulia juu alifikiri labda mimi pia niko na hao watu, but nikamwambia niko peke yangu na ni hivi na hivi ndio imefanyika. Akanifungulia, nikaingia, akafunga mlango. Yote hatukuwa na mahali tunaweza kimbililia ama kuenda juu kila mtu alikuwa na uoga, na kulingana kenye ilifanyika singetaka mtu yote ajue. Januari nikamiss my periods, sikuona periods zangu. Kwenda kupimwa nikapatikana niko na mimba. Ilikuwa ni uchungu sana juu hata nilikuwa nataka nitoe. Nika explainia madhi, but she's not my real mother, ni mama wa kambo venye fadhi alididi mwenye alituacha na yeye. Mi hope yangu ilikuwa ni kutoa hiyo mimba, hiyo tu ndio ilikuwa option yenye nilikuwa nayo, lakini ile venye nilizidi kukaa na yeye alikuwa ananiongelesha na ananiambia haina haja, juu hata yeye mwenyewe hakuwahi pata mtoto, so alikuwa na feel ni kama anaweza lea huyo mtoto, but mi sikupenda. Ikifika mwezi wa 8 nikajifungua mtoto kijana. Sikutaka hata kumguza, sikutaka hata kukaa karibu na yeye juu nilikuwa najiuliza vitu mingi. Huyu mtoto sijui hata babake, nitampeleka wapi, nitafanyia nini, sijui hata kabila yake. Yaani ni mtoto tu, niko na mtoto lakini sielewi kitu chochote kumuhusu. Kitu ya pili, hiyo shule ilikatika tu hivyo juu singeendelea na masomo. Ikabidi tumekaa tu, ni kuhustle, kufulia watu. Yaani kazi ile ingekuja ningefanya ndio kulea huyo mtoto, but sikuwahi mpenda. I lose hope kwa maisha na kila kitu, juu unafikiria ati one day nitataka kuolewa, Nani atanioa na mtoto mwenye hata sijui babake? But kwa bahati mbaya huyu that my stepmother pia akapass, ikabidi ni mimi nimebaki, lazima tu nishughulike. Kwa bahati mzuri nikapata mtu, tukaamua kuishi, nikapata mtoto wa pili. Hapo tumekaa tumekaa, at first alinidanganya amependa mtoto, but venye nilizaa wake, hapo ndio masaibu ilianza, frustration, all that, matusi saa yote, huu mtoto si wake, huu mtoto nitafute mahali pa kumpeleka, nitafute babake. Ilikuwa inaniuma sana juu I wish ningejua babake ningempeleka, na hata kama sikumpeleka, labda ningezaa na mtu angenioa. Ilifika mahali nikaamua nikaachana na huyo mbaba, nikaamua kujihusisha. Sasa ina kana watoto wangu sasa hivi almost 7 years nikiwa nao. Kijana ni mkubwa saizi, anaenda form 2 next year, huu mwingine anaenda grade 7. Yeah, imenibidi ni accept tu juu sasa ni wangu, ni mimi nilimzaa, hakuna pale naweza mpeleka, hakuna venye naweza fanya, ni wangu. In fact nimekuja naona nikaa nampenda hata sasa kushinda huyo mwingine. Sasa ingine nikikaa nikimwangalia na fikirianga vitu mingi sana, nafikirianga vitu mingi sana juu ilifika point hata kabla bado mdogo nilikuwa nasema nimpatie hata poison akufe, yani hiyo stress initokee. Ingine saa hii nakaa namwangalia nasema sasa ningekuwa ningemuua ama ningeamua kumtoa, labda mi pia ningekufa, nataka ningemuua.
The quest for justice has been a difficult and very long one. There's a case that was taken to court. It's called the Koval case, petition 122 of 2013. But that only represented 8 victims of sexual violence during the 2007 post-election period. And if you read the Waki report, you see the numbers that they collected during that period was in the thousands. And those are the ones that were actually documented. So there remains a lot of people whose experiences are not documented and who have not been able to access justice. The Koval case I referenced, for example, was filed in 2013. Judgment was only handed down in 2020. So that's 7 years later, very many judges after. The fact that the compensation that was granted to them has not been given, then I think justice has not been served. And to the extent that only 8 of the many survivors of sexual violence have or had their day in court, then there's still something that's missing, because what happens to all these other people who are not able to come to court? So because that really hasn't been addressed for me, justice then hasn't yet been served.